Leo tutatangaza uchaguzi mkuu wa kamati ya Olimpiki. Kama mnavyofahamu, kamati ya utendaji ya TOC imekwishamaliza muda wake na sasa ni wakati mwafaka kwenda kwenye uchaguzi mkuu. Kwa hivyo tumewaita hapa rasmi leo kuwatangazia nyinyi, kuwatangazia Tanzania kupitia nyinyi uchaguzi mkuu wa TOC kama ifuatavyo. Leo tarehe 27 mwezi wa 8 2025 ndio tunatangaza rasmi uchaguzi mkuu wa TOC. Kwa hiyo mtiririko wa matukio ya uchaguzi utakuwa kama ufuatavyo. Tarehe 28 ambayo ndio kesho tunaanza. Tarehe 28 mwezi wa 8 2025 mpaka tarehe 1 mwezi wa 9 2025 zitakuwa ni siku za kuchukua fomu kwa wanaotaka kugombea nafasi mbalimbali za uongozi ambazo ni rais, makamu wa rais na wajumbe wa kamati ya utendaji. Tarehe 2 mpaka 3 mwezi wa 9 2025 ni siku za kurejesha fomu. Baada ya kuchukua fomu unazijaza na kuweka documents zote ambazo zinatakiwa unazirudisha. Tarehe 5 mpaka tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2025 kama Kamisheni ya uchaguzi itakaa kupitia fomu na tarehe 8 itatoa orodha ya awali ya wagombea. Tarehe 9 mpaka 10 mwezi wa 9 Kamisheni ya uchaguzi itapokea mapingamizi mbalimbali yatakayowekwa kwa wagombea, ambapo tarehe 11 mpaka 14 mwezi wa 9 Kamisheni ya uchaguzi itasikiliza mapingamizi. Tarehe 16 mwezi wa 9 2025 Kamisheni ya uchaguzi ya Kamati ya Olimpiki Tanzania itatoa maamuzi ya mapingamizi. Tarehe 18 mpaka 21 zitakuwa ni siku za usaili kwa wagombea ambao wamepitishwa kugombea. Tarehe 22 mwezi wa 9 tutatoa orodha ya mwisho ya wagombea. Tarehe 24 mpaka tarehe 3 ni siku za kufanya kampeni ili kushawishi wajumbe waweze kupiga kura wagombea, na uchaguzi utafanyika tarehe 4 mwezi wa 10 2025 mkoani Morogoro. Gharama za kuchukua fomu. Fomu ya rais na makamu wa rais itauzwa kwa shilingi, gharama yake ni shilingi milioni 1, na wajumbe, fomu za wajumbe gharama yake ni shilingi 500,000. Na kwa sababu Tanzania Olympic Committee ni mwanachama wa International Olympic Committee, IOC wataleta international observers just to observe uchaguzi unakwendaje, ili kila mtu apate.